Vipi? Mbona umesimama?
Nimechoka jamaa.
Ase, unachokaje sasa?
Nimechoka.
Sasa unachokaje?
Nimechokaje? Ndio nimechoka sasa.
Tunataka tupambane.
Hamna jamaa, nimechoka.
Bila kupambana tutatoboa kweli maisha haya?
Twende nyumbani jamaa, mimi nimechoka.
Ah, tunaendaje nyumbani sasa?
Kwa hivyo si nimechoka, tuendeleaje na kazi wakati nimechoka?
Kazi yenyewe tumeanza sasa hivi alafu unasema umechoka. Kwa mwendo kweli tutatoboa hata robo hatujamaliza?
Unajua bwana, sikia nikwambie jamaa.
Eh.
Nimeshachoka mwanangu, haya maisha ya kupambana hivi kila siku alafu hamna mafanikio, mimi nimechoka.
Hapana. Hautaki kusema hivyo.
Hata
Maisha haya ili utoboe, unatakiwa upambana kwa bidii. Lakini unaokatisha tamaa hivyo huwezi katoboa.
nimechoka, unajua tangu tumeanza kupambana hapa ni leo sasa siku nyingi eti.
Sawa, lakini unatakiwa kukaza. Wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa ukaze haswa.
Nimechoka. Sasa itabidi tufanye hivi, tutaendelea kesho, twende nyumbani jamaa, mimi nimechoka.
Eh.
Kwanza njaa inauma.
Ase.
Tusepe, tutakuja tutaendelea.
Sawa, lakini kesho mapema sana natakiwa tutoke kazini.
Hamna mbaya, twende nyumbani.
Kwa mwendo hatutatoboa.
Nimechoka bwana, kwanza kupambana kwenyewe, pambana kila siku, maisha hayaendi mwanangu.
Hamna mbaya. Kesho uhakika mapema tu.
Poa.
Ah, si tupo jamaangu hapa.
Ah, dogo vipi? Ah, mambo yanaendaje?
Ah, muko fresh.
Poa. Haya, fresh basi.
Habari za huko kwenu bwana? Ah, si hatujambo, tumeshaamka salama. Tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, wewe vipi mwanangu?
Ah, fresh. Asa jamaangu, baadaye nitakucheki basi, ngoja tusalimiane na jamaangu moja.
Mambo yanaendaje mshikaji wangu?
Salama, si tupo.
Ah, upo.
Tupo jamani.
Tangia siku ile mwanangu.
Ah, fresh kabisa.
Ah, mishe mishe kule.
Mwenyezi Mungu anajalia.
Ah, mwanangu unajua nini?
Tunaendelea eh.
Vipi ushauri wetu mwanangu ule tuliokuambia twende kwa mganga?
Ah, ushauri wenu ni sawa, lakini mimi nishakataa jamaangu.
Unakataje sasa kivipi sasa mpaka?
Mimi itakuwa nipambane kabisa, yani nihakikishe nitatoboa.
Unajua nini jamaa? Yaani ukienda kwa mganga kuna formula ingine itakuja, yani itakuwa na wepesi, yani wa kupata nini, jax hela nini, kila kitu mambo yatakaa sawa.
Sawa sawa sawa. Sawa kabisa. Sijakataa ila isipokuwa mimi nimeshachagua jamangu, mimi nipambane tu hivyo mwanzo mwisho.
Ah, usifanye hivyo mwanangu.
Ipo siku nitatoboa tu. Yaani kumganga sasa, kwa mganga nataka kufanyaje na wakati kazi zipo utakuwa ufanye.
Ah, sisi tumeamua tuende tuna mshikaji wangu tu kwa mganga bwana, japokuwa ushauri wetu umeukataa, ina shida tu bwana.
Sasa nyinyi nendeni tu jamaa. Nyinyi nendeni. Yalo siwaze kabisa, yani lazima mimi nipambane nitoboe.
Ah, haya haina noma basi bwana, haina shida basi bwana.
Nyinyi kwa mganga nendeni tu. Eh, si tupo tu jamangu siku nyingine.
Haya yote maisha tu mwanangu, fresh mwanangu.
Wala usiwaze. Yaani kesho utanikuta tu kwenye kazi yangu pale.
Haya baba. Ah, fresh.
Eh, wala usiwaze jamaa.
Eh, poa.
Eh.
Wewe kilo. Vipi babu?
Ah, fresh mwanangu.
Eh.
Ah, upo hapa mwanangu.
Twende zetu kwa mganga bwana.
Ah, safi mwanangu, kusubiria muda mrefu mwanangu.
Muda ndio huu wewe.
Ah, vipi lakini?
Muda ndio huu.
Ah, fadhali nimekuona bwana. Ah, nilikuwa nawaza nikasema jamaa huyu kweli ata.
Eh.
Gonjwa bwana, maana hizi ndio kazi zetu hizi, tunatakiwa tuwatibu bwana.
Ah, ah. Mimi nakuamini bwana, wewe si ndio mkuu?
Bwana, ili waendelee kukaa maisha vizuri, ili tuwaboreshe bwana.
Wewe ndio mkuu wa nchi hapa bwana.
Ndio hivyo vizuri bwana, maana tuwakaribishe waganga wenyeji wakija hapa ili tuwatibu bwana, waendelee kubadilika.
Mm. Mm.
Odi odi mganga.
Karibu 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 karibu.
Odi odi.
Hapa mmefika kwa mganga bwana, karibuni sana bwana.
Sawa mganga.
Karibu karibu,
Hapa ndio kwa mganga.
hapa ndio kwa mganga. Mmeshafika bwana, shida zenu nimeshawaona saa nyingi bwana.
Sawa mganga.
Karibu sana jamaa, naona unataka kutajirika mapema, nataka mali hapa, umeshatajirika.
Nataka mali bwana.
Sasa hii nakupa zana yangu hii, unataka wewe unaitumia.
Sawa mganga.
Hiyo ndio mali zinakuja haraka.
Sawa mganga. Tunataka mali mganga.
Hapa umeshapata. Hapa umeshapata bwana.
Tumekuja tunataka mali mganga.
Haina shida kabisa.
Nataka tumiliki vitu.
Nataka umiliki vitu vyote. Hapo umeshapata.
Hapa nakupata bwana, nakupa hii kitu. Hapa ndio tajiri upo.
Sawa mganga.
Eh.
Mganga, tunataka mali.
Unataka mali?
Tunataka mali.
Umeshapata hapa. Umeshapata hapa. Sasa bwana, hapa maelekezo yangu nikikupa, natakiwa uondoke hivi bila kuongea.
Sawa mganga.
Eh. Kuna mtu atakufuata nyuma.
Sawa mganga.
Eh, huyo ndio tajiri wako.
Sawa mganga.
Eh.
Mganga, hii kuondokea wa.
Sawa mganga.
Tugange vizuri mganga.
Hapa nimeshawaganga wazee. Eh, msipate shida kabisa. Sasa jamaa, wewe utakayeondoka nyuma, utaondoka na hiki kitu. Hiki ndio tajiri wako na walinda wenzako.
Sawa mganga.
Eh, umeshapata kabisa. Takiwa uende tu kwa amani bwana, umeshapata kabisa.
Sawa mganga.
Eh.
Umeniganga vizuri?
Bila shida mzee.
Ninapata mali vizuri?
Bila shida.
Haya, sawa mganga.
Ndani ya wiki moja urudi, uje uniambie.
Sawa.
Lord Duke.
Karibu ndugu wangu.
Habari ya siku sister?
Salama, karibu.
Asante, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Mzima kabisa.
Karibuni.
Asante.
Eh, hatuna usemi.
Unasemaje hapa? Eh.
Tupo.
Asante.
Mbona uko peke yako ama?
Anakuja.
Ah.
Eh.
Mdogo wangu. Salama, karibu.
Asante.
Eh.
Nimekuja salama.
Hatujambo kabisa. Tunamshukuru Mungu. Sijui nyie mtokako.
Hatujambo.
Eh.
Kucha salama, tunashukuru Mungu. Mzima huko tunatembea tembea, changamoto za usafiri na nini.
Sawa.
Tumefika sasa.
Karibuni sana, poleni na safari.
Asante.
Karibu hata mnywe maji basi.
Ah, bora hapa. Naona njaa inauma balaa.
Usijali.
Asubuhi njaa nini wewe?
Wanaandaa huko jikoni.
Safari si ndefu.
Asubuhi njaa.
Na hili jua linapowaka asubuhi.
Niambie sister.
Ah, safi.
Maisha yanaendaje huko?
Ah, maisha ndo haya mdogo wangu, tunapambana.
Asante sana. Tumetii wito.
Sawa. Maana nilisikia kwamba hampo vizuri.
Ndio.
Yaani nyumbani hamuelewani vizuri. Sijajua tatizo ni nini. Ndio maana nimewaita ili nije nijue shida ni nini.
Ni kweli sisi kule na mdogo wetu huyu hatujakaa vizuri kwenye shughuli za hapa na pale, imekuwa changamoto.
Ndio.
Tukiwa tunaenda kazini, mdogo anazingua kule, hataki kupambana. Sasa asipopambana nadhani chakula tutapataje? Au pesa tutapataje? Na maisha yetu ni magumu.
Ndio.
Sasa akikaa nyumbani, mimi naweza nikamtafutia kila siku, yeye amekaa tu, inakuwa ni ngumu.
Haiwezekani.
Ndio maana nikaona bora nikupigie wewe, unaweza kutusaidia kwa sababu wewe ni dada yetu mkubwa, unaweza kumpa hata ushauri akakuelewa pengine, kwa sababu wewe ni mkubwa. Labda mimi kwa sababu tunafuatana ndio maana ananidharau.
Anakudharau. Mdogo wangu, yaani kinachokufanya hasa hasa ushindwe kujishughulisha na kazi ndogo ndogo ni nini?
Mimi sijaelewa.
Yaani hujaelewa kipi?
Yaani
Yaani mimi nilivyoelewa kakako alivyoongea, anadai kwamba mkitaka kwenda kazini, wewe unasema kwamba sijui umechoka na muda wote upo nyumbani. Sasa usipojishughulisha mdogo wangu, yaani utapata wapi wafadhali wa maisha? Hebu niambie, yaani shida ni nini hasa?
mimi sijaelewa. Anachokizungumzia yeye ni kwamba tunagombana au tatizo liko wapi?
Eti
Ni kugombana huko huko kwa sababu kama hatii maagizo ninayompa, si ndio kugombana yenyewe na kuleta dharau. Kwa sababu tungekuwa tunasikilizana tunaenda kazini, maana yake ugomvi hauwezi kuja, ila ugomvi unaanzia kwenye kuelekeza, alafu mtu afanyii kazi yale maagizo. Ndio.
sasa wewe huyu hakuwa hivi mwanzoni, yaani nilivyokaa na nyie kwa muda mrefu hakuwa hivi. Kuna vishawishi nahisi umevipata unavyotoka huko kwa vijana wenzie, mnapeana yani vishawishi mbalimbali, si ndio hivyo?
Usipofanya kazi mdogo wangu, hivi unadhani nani atakusaidia wewe? Nani ataenda akakupa hela? Labda fulani bwana, chukua hizo hela utaenda kutumia, yaani bila kufanya kazi yoyote. Hivi ni dunia ya leo, ni nani huyo atakusaidia namna hiyo?
Hakuna.
Dada, mimi nimekuelewa unachokisema ni kweli, lakini mimi na kaka hatujawahi kugombana hata siku moja. Swala la kazi, kuna wakati mtu unaweza ukajikuta hauko sawa kwenda kazini, lakini yeye anaforce tuende kazini. Sasa mwili hauko vizuri, anaambia twende kazini, ila kugombana hatujagombana na kazi nafanya.
Okay, ndio inatakiwa upambane, sawa? Japokuwa muda mwingine mtu umechoka kabisa, lakini unajilazimisha kufanya kazi ili kusudi upate chochote. Usipofanya kazi utapata uafadhali wa maisha wapi? Fanya kazi kwanza. Cha kwanza kabisa mtangulizeni Mungu kwenye mambo yenu yote. Mkimtanguliza Mungu mnapata nguvu ya kufanya kazi, na ukifanya kazi hilo jasho utakalolitoa Mungu anakusikia na unapata baraka, unabarikiwa. Ila ukisema ngoja nipitie shortcut, naenda hivi napitia hivi ili nipate uafadhali wa maisha, huwezi kutoboa. Na siku zote watu wanaopitia kwenye njia za shortcut hawawezi kutoboa, kwa maana hizo mali anazozipata sio halali. Atazitumia kwa muda mfupi, mwisho wake atajuta maisha yake yote. Kwa hiyo mdogo wangu, naomba ujitume, fanya kazi kwa bidii, usiwe legelege. Sijui tumeelewana?
Sawa, nimeelewa, lakini
Ye, naomba ujitume haswa, ingia shambani mdogo wangu,